Unastahili, unaweza, unastahili, unaweza. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Tunakutukuza kwa pendo lako, kwa uaminifu wako, kwa nguvu zako, kwa mkono wako ulio hodari. Pokea sifa na utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Wote tuseme amen. Amina. Mpigie Bwana Yesu makofi. Unaweza ukaketi pale ulipo kwa utukufu wa Mungu, na nikusalimie tena katika jina la Yesu. Jamani, nakusalimia tena katika jina la Yesu. Jana tuliangalia kwamba Mungu ndiye anayetupa utajiri. Bwana asifiwe. Mungu ndiye anayetupa utajiri. Kumbukumbu la Torati sura ngapi tuliyoandika? Kumbukumbu sura ngapi? Hakuna aliyeandika? Wapendwa, utamkumbuka nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa kuwa ndiye akupaye utajiri. Uliandika Kumbukumbu la Torati sura ngapi? Naam, sema kwa sauti. 8:18. Wengine hawamwandiki, mnakosa kuandika maandiko kama haya jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 8:18. Hebu soma. Soma aliyepata.
Tunasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 18. Biblia inasema kwamba bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako.
maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu.
Za kupata utajiri.
Anasema akupaye nguvu za kupata nini?
Utajiri.
Za kupata utajiri, si ndio? Ehe, anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa kuwa yeye ndiye anayekupa nguvu za kupata utajiri. Ishia tu kwamba hapo mama. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tuliangalia pia kwamba mafuta ya Roho Mtakatifu, hasa yale ambayo alimiminiwa Yesu Kristo, ni mafuta ambayo yanamtoa mtu na kumfungua katika vifungo vya umaskini. Sema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari. Jamani, amina. Kuwahubiri maskini habari njema. Jamani, ngoja niwaambie kitu. Umaskini ni roho. Sijui kwa nini Roho wa Mungu ananielekeza sana hapo. Ni roho. Mara nyingi nimekuwa nikifundisha hiki vitu, lakini yamkini ni kwa ajili ya mtu fulani ambaye Mungu anamkusudia kumtoa hapo alipo, ikiwemo mimi mwenyewe. Bwana asifiwe. Unajua chochote ambacho unahitaji utoke ni lazima ukichukie. Hakuna kitu kitakuacha kama haujakichukia. Mimi nawaambia ukweli. Mnyang'anyi huyo. Hakuna kitu kinaweza kikakuacha kama hujakichukia. Kwa hiyo umaskini ni roho. Mungu anatupatia nguvu za kupata nini? Utajiri. Unapookoka Yesu Kristo, maandiko yanasema ukisoma Wakorintho wa pili, tunalisoma ile andiko mara zote, sura ya 5.
Na ule mstari wa 17. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe nini? Jamani, kiumbe kipya. Maandiko yanasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa nini? Tunapozungumzia kiumbe ni kitu kilichoumbwa. Kiumbe kipya ni kitu kilichoumbwa. Maana yake unapozungumzia kiumbe, walimu mtanisaidia, Benja, unamaanisha umbile. Au nimekosea? Unapozungumzia kiumbe, kiumbe unamaanisha nini? Umbile. Au nini? Umbo. Umbo ni kitu cha nje. Umbo ni kitu cha nje. Kwa tafsiri nyingine, umbo ni muonekano. Si ni sawa? Muonekano. Sasa unaposema mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, maana yake amekuwa na muonekano wa tofauti, muonekano mpya. Na Biblia inasema hivi, ule muonekano wa kale unaondoka, unakuja muonekano mwingine. Jamani, tuko pamoja watumishi wa Mungu? Unajua wakati mwingine sio kosa langu na sio kosa lako, kwa sababu tulipookoka kuna injili aina fulani ambayo tulihubiriwa, lakini ile injili ilikuwa inatufunga, tukajiona tu sisi ni watu wa hali ya chini. Unajua mpaka utakapopata ufahamu ndipo utakapotoka pale ulipo. Bwana asifiwe sana. Watumishi, ngoja niwaambie kitu. Tumeokoka miaka mingi, lakini tumehubiriwa injili inayokubaliana na maisha ya kuchoka, na tuliambiwa kabisa huo ndio utakatifu. Siwadanganye watumishi. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya watu waliookoka kabisa. Nimezaliwa kwenye familia ya watu waliookoka, nimekuwa kwenye ile familia. Hiyo ndio injili tulikuwa tunahubiriwa mpaka nakuwa mtu mzima, ni injili hiyo hiyo kwamba ni vigumu tajiri kuingia katika ufalme wa nini? Wa mbinguni. Leo tunajua kabisa, yani ukiwa na ndala moja ya bluu huku, nyingine ya kijani huku, mbinguni wewe ndio unanyoka moja kwa moja. Bwana tusaidie sana. Kumbe hamna, tulihubiriwa injili ambayo ilitunyima fursa ya kujua haki zetu. Unajua, ngoja nikwambie hivi, unaweza ukawa na haki, lakini kuna mtu anaweza akachukua haki yako kwa sababu hujui haki yako. Hivi ngoja nikwambie, kwa mfano itokee leo labda una mzazi wako, natoa tu mfano jamani, siombei, lakini natoa tu mfano kwa sababu ni vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii. Bwana nisaidie sana. Unashangaa labda mzazi au wazazi wanaondoka. Wanapoondoka au mzazi wa kiume anaondoka, unabaki wewe na mzazi alikuwa na mali. Unashangaa kwa sababu haukuwahi kuambiwa kwamba mali zote hizi ni za baba yako, maana yake ni urithi wako. Kuna mtu anaweza akaja akatunga tu from nowhere akasema hili ni shamba langu. Ina maana akikosekana mtu wa kufuatilia ndio imetoka, yule mtu anachukua kabisa. Au amelia anasema uongo? Akikosekana mtu kabisa asifuatilie, pakawa kimya, yule mtu anashangaa anauza, anaenda Mwanza. Lakini kumbe kuna mtu ambaye anaishi katika maisha ya kujinyima kabisa na maisha magumu, ila ile mali ni ya kwake, lakini kwa sababu hajapata nini? Ufahamu, anamwachia mtu mwingine. Kwa ina maana kitendo cha kuto, ndio maana Biblia inasema hivi, fahamu zenu zitiwe nini? Nuru. Bwana tusaidie sana. Ngoja nikwambie mtumishi, ukitaka kujua umaskini ni mbaya, utaniuliza mchungaji, kwa nini unasema hivyo? Labda wewe umekuja kwenye mazingira fulani mazuri. Ngoja nikwambie hivi. Unakuta mtu ameokoka, anampenda Yesu, ni mtumishi wa Mungu mzuri kabisa, ameokoka, anampenda Yesu. Watumishi wa Mungu tunaonekana ni watu wa kudharaulika sana. Kisha sema mimi mlokole, watu wanakuona kama tishio fulani hivi, wanaanza kukaa karibu na wewe.
Hapa kinachofuatia ni msaada kabisa. Chochote ambacho tunataka kukifanya, sikatai, huwa tunaandikaga na sisi fomu tunachapa. Ukifika kwa mpagani huwa wanatoa kwa dharau. Hivi umeshawahi kwenda kwa mtu mpagani ambaye hana hofu ya Mungu ukamwambia na mchango wa kanisani, anakupa 500? Tulikuwa tunaandikiwa hadi shilingi 200. Mtu ana manoti ya kutosha, ila anachukua 100 hizi anakupa wewe 200, 500, anakupa. Amejitahidi elfu hizi 2,000. Ila ukitokea mchango wa harusi anatoa hela nyingi. Ukitokea msiba anatoa ng'ombe mzima. Ila ukienda tu kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, tunahitaji sijui kujenga au tunahitaji kutoa album ya kwaya, anachanga pale, anaandika 5,000 au 2,000. Alafu ni tajiri mkubwa anapokuwa masimango. Ukitaka kujua kile ambacho nakizungumza, kuna wale wahubiri ambao walikuwa wanahubiri mitaani, wanazunguka mitaani, alafu wanapita, muda wa sadaka. Unashangaa mtu anakuwekea mle shilingi 100. Anayekuwekea shilingi 100 umetoka kwenye duka la jumla, anakuwekea 100 hizi 200. Waulize watu ambao wamewahi kufanya hivyo, watakuambia hicho. Kwa nini tunaonekana sisi walokole ni watu wa nini? Wa chini. Kwa ina maana watu wanatupatia kwa kutusimanga. Sijui unaelewa? Ni kama vile yani anakuambia kwamba yani ukustahili atakuja kuniomba, kwani usingetafuta? Sijui kama naeleweka vizuri watumishi wa Mungu. Na unakuta Wakristo wa familia nyingi za watumishi wa Mungu, unakuta ukimuuliza mtoto wa mtumishi wa Mungu aliyeokoka, hata kama awe mchungaji, si mchungaji, ni mtumishi yoyote, alikuwa mwaminifu kwa Mungu, kwamba wewe ukiwa mkubwa unataka uwe nani? Hawezi kukubali kumtumikia Mungu, anakuambia mimi hamna. Kwa sababu unajikuta yani wanaishi maisha magumu, wamepanga hapa, mwisho wa mwezi umefika, hawana kodi, wanafukuzwa. Watoto wanakuwa wanaona jinsi ambavyo wazazi wao waliookoka wanavyofukuzwa. Anakuja ukimwambia masuala ya wokovu, anasema wokovu gani huo? Watu tunafukuzwa kwenye majumba ya watu tunafukuzwa, tunawekwa mabegi nje. Ngoja nikwambie mtumishi, tulihubiriwa injili hiyo na ikatukaa sisi kwenye moyo, tukaanza kuiishi hiyo injili, tukaanza kuishi hayo maisha, tunaishi hayo maisha, lakini tunakuja kugundua tunashindwa kufika kwenye kusudi la Mungu kwa sababu hatukufunguliwa ufahamu. Ngoja nikwambie kitu kama utanielewa. Waislamu tabia kubwa sana. Vitu hivi huwa naongea kama Kiingereza. Waislamu wanataka vitu hivi. Sala, anapiga sala zake swala tano, lakini kazi na uaminifu. Na Waislamu wanajifunza sana uaminifu kwenye fedha, uaminifu hata akipewa pesa na mtu, yani anakuwa mwaminifu. Akipewa labda simamia duka, anakuwa mwaminifu, yani chochote anakuwa mwaminifu na kupiga kazi. Na ndio maana hayo majitu yanatajirika. Huwezi ukafanikiwa hata kama unajua sana kutafuta hela, kama huna muda wa kuabudu, huwezi. Na ndio maana mafanikio yanatembea na ibada. Yule mtu ambaye amwabudu Mungu wa kweli, unakuta yuko kwa waganga, anatoa kafara, anatoa sadaka, ibada anazizingatia. Sasa ukitaka ufanikiwe, kwa sababu nilisema hivi, upako una mahusiano na fedha, na nilisema upako ni nguvu ya ziada ambayo inakuwezesha wewe kufanya, kukufanikisha. Yaani ni nguvu inayokufanikisha kwenye mambo yako. Na ndio maana nilisema hivi, mfanyabiashara anahitaji upako, mwalimu anahitaji upako, mkulima anahitaji upako, yaani mtu yoyote anahitaji nini? Upako. Kwa sababu upako ni nguvu inayomwezesha mtu kutoboa. Unapotaka kupambana au unapoanza kupambana, huwa kuna nguvu zingine ambazo zinakuzuia wewe usifanikiwe. Sasa unapopata ule upako, maana ule upako unakwenda kupambana na zile nguvu. Lakini ukishaupata ule upako lazima uingize kwenye nini? Kwenye utendaji. Yaani uwe na kitu, kwa sababu upako unakusaidia kwenye kile ulicho nacho. Sijui kama naeleweka watumishi wa Mungu. Ndiyo nguvu ya Mungu inakusaidia. Ndio maana ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, maandiko yanasema hivi, Nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Sasa nataka kusema hivi, katika kipindi kile chote Yesu aliwazuia wanafunzi wake wasiende kuhubiri Injili, maanake wasiende kwenye kazi. Actually walikuwa wanaweza kuhubiri, walikuwa na mistari mingi sana kwenda kuhubiri, lakini Yesu aliwazuia, akawaambia hivi, kuna kitu mnatakiwa mkipate. Mkishakipata ndio mtachanganya na kile mlicho nacho. Sijui kama naeleweka watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu mnatakiwa mkipate. Maana yake kama wanafunzi wangeenda kuhubiri lakini hawajapakwa mafuta, wangekwama. Maana yake wasingeona matokeo ya ile injili kabisa, wasingeona, kwa sababu kuna nguvu ya upinzani. Sasa walikuwa wanahitajika wapate kitu kutoka kwa nani? Kwa Mungu, wajumlishe na kile walichonacho. Kile kinachotoka kwa Mungu kinakuja kuwasaidia ili wafanikiwe. Bwana msaidie sana. Yaani katika utendaji wao waone nini? Mafanikio. Ndio unakuta mtu ana bidii, anafanya kazi, lakini kwa kuwa hana muda wa kumcha Mungu, unakuta yuko pale pale. Ni kama vile anatia kwenye mfuko uliofanyeje? Uliotoboka. Ndio huo. Maanake nguvu ya Mungu na mafanikio ya hapa ni vitu vile vinavyoendana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, sijui kama tuko pamoja. Tuko pamoja tumishi wa Mungu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba unajikuta kwamba kuna watu ambao yani wamezingatia tu hayo. Wamezingatia tu hayo. Wanapambana. Unashangaa kesho na kesho kutwa Mkristo alienda kupiga goti. Mkristo anakuwa Mungu. Kwa sababu nakwambia wewe cha msingi changa usiende. Mwache nani? Yesu. Sababu ni swala ya Mungu ni nini? Ni mahela. Na wewe haya maisha hapa duniani tusidanganyane. Maisha hapa duniani hayaendeshwi tu kwa maombi. Tunahitaji hela. Tusidanganyane. Yaani uweze kufika pale kwenye gongo unataka sabuni nyingi. Eti baba, labda sabuni hela. Bwana asifiwe sana. Huwezi ukafika pale kwenye gongo, anachukua sabuni za watu. Akukuiba. Anakubana wewe mwizi. Anaongea lugha isiyojulikana. Anajidai chizi, mwizi huyu. Hawajui. Bwana tusaidie sana. Umeumwa kabisa, umeumwa. Umeshapiga maombi, unaona bado kichomi kimebana. Unaenda wapi? Hospitali. Si ndio? Umeshapiga maombi katika jina la Yesu, kichomi tunaombaga. Tukisha labda wewe unaombaga tu afu inatokea, sio mara zote. Unakuta unaomba, Mungu anafanya kama atenda. Kuna wakati unaomba kabisa, muamini Yesu. Sio kwamba usimwamini, unamwamini kabisa, tumbo limekata kwa jina la Yesu. Achia, acha, unaona limekata. Niende kwenye nini? Niende hospitali nikapime. Ukifika pale, huwezi kuanza tena achia, hebu shaka. Hakuna dawa. Ukifika tu yani mapokezi tu 5,000. Nasema uongo. Uitondoshe bado hujasikilizwa. Ndio uanze wa kuandikie listi. Hupati huduma mpaka umedondosha hela. Unapiga gharama. Sasa wapendwa, tunaishije duniani hapa na kukidhi hizo changamoto kama hatuna hela? Si ujiulize tunafanyeje? Upako tu unaweza kusolve hayo mambo? Hapana. Ndio maana nimesema hivi, kuna mahusiano makubwa kati ya upako na fedha. Mungu alinipa hili somo, ilikuwa ni wiki iliyopita, na kuna vitu vingi Mungu alinifundisha juu ya hili somo, na akaniambia niwafundishe hili somo. Na Mungu aliniambia hivi, unaona katikati yetu hapa kuna watu hapa wanakwenda kushika hela sio ya kawaida. Hapa unapoona. Mimi nakwambia mtumishi, humu humu ndani humu humu Mungu alinionyesha watu. Sikutii moyo, alinionyesha kabisa. Aliniambia kabisa kuna watu ambao Mungu anakwenda kuwainua watakapoanza kufanyia kazi hiki. Unajua Mungu yuko hivi, unapomuomba Mungu nibariki, Mungu niokoe, Mungu anasikia maombi. Anachokuja kufanya Mungu, Mungu akuletee hela kama hela. Mungu anakuletea ujumbe. Ukiupuuza ujumbe, mara zote majibu ya Mungu yako kwenye ujumbe.
Mara zote. Mara zote majibu ya Mungu yako kwenye nini? Kwenye ujumbe. Kwa mfano, kuna yule mwanamke ambaye alikuwa anadaiwa, mume wake alikuwa na deni. Namkumbuka eh? Alipokuwa na deni, akamwendea mtumishi wa Mungu, nafikiri ni Elisha. Nafikiri Elisha ni Elia. Nimesahau kidogo. Ni Elisha? Elisha. Alipomwendea, akamwambia Bwana mdeni wangu alikuwa anamdai mume wangu, lakini mume wangu amefanyaje? Amekufa. Sasa ule mdeni, kwa kuwa tumeshindwa kulipa deni, inabidi watoto wangu waende kumtumikia, si ndio hivyo? Ili iwe ndio sehemu ya nini, namna ya kulipa deni. Na yule mama ni mjane, akaenda kwa mtumishi wa Mungu, ambaye nifanyeje kutoka kwenye deni? Mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia, kwani wewe una nini? Akasema nina mafuta kidogo. Alichokifanya Elisha hakuomba mafuta yaongezeke, ila Elisha alimpa ujumbe. Ujumbe ulikuwa hivi: nenda ukakusanye vyombo kwa kadri unavyoweza. Hilo ndio lilikuwa jibu. Nenda ukakusanye nini? Vyombo. Ina maana hakupewa mafuta kama mafuta, lakini aliambiwa message. Yaani alipewa maelekezo. Siku zote Mungu anapotaka kukutana na mahitaji yetu huwa anatupatia nini? Maelekezo. Na wakati mwingine yale maelekezo yanaonekana ni maelekezo ya kawaida kabisa. Tena unaweza kuona kwamba kwani ili iweje sasa? Kwa hiyo nikishakusanya inakuwaje? Akasema nenda ukakusanye vyombo kwa majirani zako kadri unavyoweza. Ukifika ujifungie ndani. Na ukishajifungia ndani anza kumimina mafuta yaliyomo ambayo aliyokuwa nayo yalikuwa ni mafuta kidogo sana, lakini amekusanya vyombo vingi. Unaona? Sasa kupitia mafuta kidogo aanze kumimina kwenye vile vyombo vikubwa. Yaani chombo kilicho na mafuta ni kidogo, vyombo alivyovileta sasa ili kwamba aje avijaze ni vikubwa na ni vingi. Unaona maelekezo ya Mungu yanavyochanganya? Yanavyochanganya. Unaona? Sasa sisi watu tunapoomba huwa tunategemea kwamba pengine Mungu atatuletea kile kitu exactly kama tulivyofanya, tulivyoomba. Yaani sawa sawa. Kwa mfano naomba Mungu nipe baiskeli, Mungu nipe shangaa baiskeli inakuja. No. Mungu hakupi hivyo. Yaani Mungu namuomba, Mungu nipe baiskeli, Mungu nipe baiskeli, Mungu nipe baiskeli. Kwa sababu nimesikia kilio cha mwanao. Anachokifanya unashangaa. Mungu anakuja na ujumbe. Anakuja na ujumbe wa kawaida. Yaani wa kawaida kabisa. Kumbe ule ujumbe unataka, yaani uko kwa ajili ya kwenda kufanikisha ile hitaji lako. Shangaa tu. Kuna mtu anakuja, ase mimi nataka kibarua bwana. Kibarua kafanyika. Hivi unaweza acha na kitu changu. Oh, acha sasa. Hebu kuna nini hapa? Unaweza kutumia hapa nikatoa 20,000. Kwa usipojua, sababu kabla ya huo mlango haukuwepo. Ila baada ya kuomba Mungu ameanza kujibu. Unashangaa sasa. Inawezekana sio kile ambacho nilikuwa nakiomba. Sasa unapomaliza kupima pale, unapata 20,000, unashangaa kuna ujumbe huu. Hivi ina maana siwezi kwenda kulangua mchungwa hapa. Unaona? Unavyoendelea kutii yale maelekezo, unaendea baiskeli. Unaiendea yani kama unavyoendesha baiskeli unaiendea. Unafanyaje? Mwisho unakuja kushangaa umepata nini? Baiskeli. Lakini Mungu hakukupa baiskeli kama baiskeli. Kwani Mungu anafanya hivi? Mungu anataka akupe mchakato wa kupata baiskeli. Kwa sababu akikupa moja, utagharimu moja. Ila anakupa mchakato wa kupata nini? Baiskeli. Ili kama ikiwezekana basi usipate nyingi. Sijui kuna mtu anaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watumishi wa Mungu, kuna uhusiano mkubwa kati ya upako na fedha. Na sisi tuliookoka upako tunao, ila hatuna nini? Jana nimewapa mfano. Tunaendelea kukaa kwenye wakati huu. Tusingeendelea kukaa. Ila tunaendelea kukaa kwenye mazingira hapa kwa sababu hatujamiliki. Lakini kama ingetokea tumemiliki, watumishi wa Mungu, tungekuwa vizuri, tuko vizuri. Bwana asifiwe. Kwani injili huwa haihubiriwi? Nguvu ya Mungu haimo? Imo, lakini tumekosa nini? Hela. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sasa.
Ni roho. Ni roho kabisa. Lakini sasa ili tutoboe lazima ili andiko litimie kwetu, tubadilishwe, tuwe na muonekano mwingine. Kuna muonekano kabla ya Yesu, kuna muonekano ndani ya Yesu. Mtaelewa. Nasema hivi, kuna muonekano kabla ya Yesu tulipokuwa nje, lakini kuna muonekano lazima tuwe nao tunapokuwa ndani ya Yesu. Tunapokuwa ndani, Yesu alisema hivi, kaeni ndani yangu. Anasema mtu akikaa ndani yangu, mtu akikaa ndani yangu, huyo sio wa kawaida. Kuna mtu yuko ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu kuna raha, ndani ya Yesu kuna amani, ndani ya Yesu kuna furaha, ndani ya Yesu kuna upendo, ndani ya Yesu, ndani ya Yesu hakuna kilio ndani ya Yesu. Leo hii hata wapagani wanashindwa kupokea injili yetu kwa sababu wanarifaa kwenye maisha yetu. Wanatuangalia maisha yetu, hawezi kupokea injili yetu. Tunapohubiri wanakuwa na maswali. Ngoja nikwambie, watakapoanza kuona maisha yako yanabadilika, utahubiri kwa dakika chache, watakuelewa. Mimi nakwambia. Yaani utakuwa unapita tu unasema, ngoja nikwambie. Nitoe tu mfano tu wa kichokozi zamani. Yaani jaribu tu kuangalia. Jaribu tu kuangalia. Katika hali tu ya kawaida. Kwa mfano, atokee mpendwa ameokoka. Mungu amembariki. Mtu mzuri, alafu akaamua kusema jamani, leo siku ya Jumapili kila mmoja ahakikishe anawapitia majirani zake na watu kama 20 au 30. Yule jamaa atawapata kirahisi sana, ila kuja waniamini mimi bado mpaka waache shughuli zao waje. Mtu ananielewa? Mimi naongea vitu vinaeleweka. Kile kitendo tu kwamba ameendesha gari ameshuka tu amesimama, jamani, nimekuja kwanza, ameheshimiwa, alafu anakaribishwa na anapewa ugeni. Wewe hata kama una ujumbe wa maana kabisa unaonekana ni kubwa, unapoteza muda wa watu. Jamani, tunajifunza, tuko pamoja. Unaonekana unapoteza muda, una kitu gani? Sijui unaelewa? Yaani yule anafika tu imani tu, kwanza wale wanao kwanza wanajisikia heshima. Fulani kabisa alikuja. Asi naenda. Hata kama alikuwa anakuja. Wewe na mimi tukienda tunapoteza muda. Atakubali tu yule tu ambaye yani basi tu ni rafiki yako, ni rafiki yako, ndio hivyo basi. Lakini tajiri atawakokota wote. Atakokota maskini, atakokota tajiri. Sijui kama tuko pamoja. Na atatumia muda mfupi katika mazungumzo yake, ila mimi na wewe tutatumia muda mrefu. Tunaanza kujiuliza, yule watu kwa wakati tunapambana pambana masuala ya usajili, tulitumia muda mrefu, tulikuwa tunakwenda ile tu marekani mafukuzi toka sina kitu. Kuna jamaa mmoja tu nani, yaani huyu mimi kwani alifukuzwa hata siku moja? Yaani alipo leo, kwa sababu unapoona kile ofisini wanaona kipaji Mungu. Nimepata. Sijui unanielewa watumishi. Si wana macho wao rohoni hawamo. Unataka waingie rohoni wale? Sio leo. Utapata kazi aingie rohoni. Mimi nataka afanyeje? Aone. Yaani yeye anachokitumia ni haya. Ni hivi, hakuwahi fukuzwa tena, alipewa haraka kuliko nini? Umbo, muonekano wake. Kwa sababu mtu anajiuliza mpaka afike, sababu sigari ni mchakato baba, mpaka afike huyu awe na gari, maana yake siwezi kukubali kwa hiyo ngoja nimhudumie haraka.
Mimi nakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Ndio maana injili ya Yesu namba moja alianza kuhubiria maskini. Injili ya Yesu kipaumbele cha kwanza kwa maskini. Kwa sababu maskini amefungwa na vitu vingi. Amefungwa na vitu vingi. Kwa hiyo Yesu alikuja kama kuwatangazia maskini habari njema. Na habari njema kwa maskini ni utajiri. Sisi Mungu ametujalia uzima. Kwa kuwa ametujalia uzima na tunamcha, lazima tumwambie na kipengele hiki cha pili.
Amen.
Jamani, tuko pamoja. Tuanze kumiliki na kutawala. Hayo ndio maisha ya kwetu sisi tuliookoka. Ibrahimu alikuwa tajiri. Jamani, amini. Ninawaambia hivi, mimi nimezaliwa kwenye familia ya watu waliookoka mpaka leo. Hiyo ndio injili tulikuwa tunahubiriwa. Kweli tunaweza kuomba maombi ya kufunga, tulikuwa tunafunga, lakini mpaka leo unashangaa hata watoto wakichukua chini. Tatizo la shilingi 5,000 kulipiwa simu. Huoni hiyo ni shida? Jamani, huoni hiyo ni shida watumishi wa Mungu? Tatizo tu la shilingi 10,000 mpaka na wewe ulipie huku mpaka ulipie. Sasa mimi nimekaa kwenye familia ya watumishi wa Mungu ambayo ni kwamba majirani wanapasikia mtoto akiwa baiskeli. Majirani wanapasikia baba akitaka kusafiri, usafiri ni baiskeli, lakini na ile baiskeli ilikuwa haina alama. Mungu aliamua kwamba na mwenye nayo anapopita anaishika, anaitoa nje. Mimi ni shahidi, kuna siku nilikuwa naangalia anaitoa nje, anazungusha. Unaona? Amos anacheka. Kabisa. Nimeona kabisa anazungusha. No, imekaza kabisa. Nimesha na brake. Wale wako ile brake imekatika. Zile brake za kushika hivi. Unazikumbuka zile? Achana na hizi ambazo zimekuja hivi za sasa hivi hivi. Zina ile kama spoke. Inaweza ikafyatuka. Brake imekatika. Tumia zile raba za matairi ya gari. Unazijua baba? Anaitoa nje kabisa, anaijaza, anaijaza. Hebu zunguka mtoto, unaona iko vizuri. Uje sasa hadi dirisha ya juu. Unasomewa kanda baba, uje utoke pale. Wewe mwenyewe umeshajikwaa. Bwana nisaidie sana. Ni sala. Alikuja akuta na kupandisha uliofuatana hivi. Ndio maisha haya. Mpaka leo. Mpaka leo. Jamani, hayo sio maisha mazuri. Lazima tuambizane ukweli. Sisi ni vijana bado. Hayo sio maisha mazuri. Yesu tunaye. Tumepakwa mafuta na Kristo. Sisi ni watumishi wa Mungu, lakini lazima tutoke kwenye hiyo hali. Umesema upako unafanya kazi pamoja na fedha. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Lazima tumwambie Mungu tunataka tutoke kwenye hiyo hali. Kuna vitu vingi tunashindwa kuvifanya, lakini sio kwamba eti hatumpendi Mungu, tunampenda Mungu. Ila tu kwa sababu ya hali tulionayo. Nasema hivi, huu ni wakati. Mwaka huu tulimuomba Mungu kwamba huu ni mwaka wa mtu wa nne kutokeza. Hapana, kuna vitu lazima tumwambie Mungu kwamba hapa Bwana, hili sio eneo letu la kudumu hapa. Tumeshajifunza vya kutosha, ni muda wa kuchukua hatua. Jamani, haleluya.
Amina.
Ni muda wa kuchukua hatua. Chukua hatua. Mwambie Mungu hapana. Wewe uwe kielelezo. Paulo anamwambia Timotheo, uwe kielelezo kwa wote wanaomcha Mungu. Uwe kielelezo. Yaani mataifa yakikuwa sema kielelezo kwenye maeneo yote. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe kielelezo. Upako unatembea pamoja na fedha. Pesa sio ya shetani, pesa ni mali ya nani? Ya Mungu.
Huwa ni matumizi, unayatumiaje? Na nimesema huduma karibu zote za hapa duniani zinahitaji nini? Fedha. Leo hii ikitokea ghafla daktari ukakuombea milioni 2, unajua yaani kuanzia sisi wote hapa kwanza tunasema hata mimi mchungaji nitafanyaje sasa? Sijui kama unaelewa. Eti baba wewe ukazitakia. Yaani hata kama mtu yaani sio inabidi wewe uko lakini nakwambia. Ili ujue kwamba mimi nakupenda sana. Huwezi kunikatia mavuno. Maandiko yanasema ni katika Methali, si andiko gani? Yaani sema nilisoma mpaka nikacheka. Tajiri ukimsema vibaya ukiwa kitandani kwako, ndege wanakuja wanaichukua ile taarifa wanampelekea. Yaani ndege wanachukua ile taarifa wanafanyaje? Ndio maana watu wengi wanajificha matajiri, kwa sababu yaani tajiri sijui ni mtu gani vile. Yaani huwezi ukamsema vibaya wewe, thubutu umseme vibaya mtu mwenye hela zake. Huyo huyo ambaye mlikuwa mnaongea naye atakutoroka muda usiojua, ataenda. Unashangaa yale fulani kabisa. Inawezekana alienda, alikuwa na hitaji lake, akaona hii ndio kiki ya kuingilia. Fanyeje? Badala afike anza kuelezea shida ya fulani, nimekuja hapa lakini nashangaa sana. Yaani Benja, yaani Benja nina shida naye tu lakini hamna. Badala afike na shida yake, yaani aone kwamba nitaingiaje. Anatafuta kaneno. Yaani juzi tulikuwa naye akasema mmoja wewe ilikuwaje? Afu ndo baadaye anaanza kuambia sasa. Nina shida mtu anakuta anaanisha tayari. Lakini siri amefanyaje? Ameipata. Jamani, Bwana asifiwe. Ngoja niwaambie kitu. Watu wote wanaokuchukia huwa wako hivi. Wote wanaokudharau na kuchukia huwa wakikuona uko sahihi hawasemi, wakikuona hujakosea hawasemi, ila wakikuona umekosea, na wakikuona umeanza kufanikiwa wanakuchukia kimya, na wala hawaongei hata kuhusu hata mafanikio yako. Anataka akili zao wenyewe. Namaanisha nini? Siku utakapoanza kufanya jitihada kutoka pale ulipo kiuchumi, utaanza kuona wale wote waliokuwa wanakudharau kiuchumi wanaanza kunyamaza kimya, wanaanza kunyamaza kimya, wananyamaza kimya, wananyamaza kimya. Mwishowe inafika mahala Mungu anakutoa kwenye daraja la wao kunyamaza kimya, wanaanza kukusema katika namna nyingine tofauti na vile mwanzo walikuwa wanakusema. Sijui kama naongea kitu kinachoeleweka. Watumishi wa Mungu tumeokoka, Roho Mtakatifu naye, lakini lazima tutoke kwenye maisha ya chini. Hakuna atakayekuja kututoa. Nasema hivi, iga mazuri, waiga wao watakufunza, wao watakufunza hivi. Lakini wanajifunza kwenye nini kama wao wako juu. Kijana mdogo akaruka kama simba. Ndio maana kule watu wanaongea sasa hivi, ametokea ndio kuchaka Mungu wako wako kwa chini, lakini ameshaanza kufikiria anaenda sasa huyo mtu baada ya miaka 20 atakuwa nani? Atakuwa nani? Kama mimi na wewe tunaanza kupiga mazoezi hayo, na hatujui lini tutaanza kupiga hayo mazoezi. Huyo mtu yeye alishaanza, ana miaka 10 nyuma yetu. Baada ya miaka 10 mingine Mimi nakwambia tutaenda kumtumikia, tampigia magoti tumtumikie, lakini sisi ni watoto wa mfalme. Sisi tuna Roho Mtakatifu. Mungu aliyoko ndani yetu ni mkuu kuliko mtu mwingine. Tatizo tunajihurumia sana. Watumishi wa Mungu, tuache kujihurumia. Tuanze kuliangalia hili eneo kama pia ni eneo la kiroho. Jamani, amina. Tusipofanya hivyo, tulikuwa tunapigwa madaktari. Tunabaki pale pale. Mungu apendezwe. Mungu apendezwe. Lazima tufike mahali tuseme hapana. Ngoja nikupe ushuhuda kidogo alafu nimalize. Nakumbuka wakati tumeanza huduma nilikuwa na tabia, naenda kwa mchungaji, nikijua mchungaji ana vyombo, naenda kwa mchungaji naomba omba, naomba mchungaji, niazime vyombo. Kuna baadhi ya watumishi nilikuwa nikisema tu niazime vyombo na mkutano, anakuwa kiziwi. Muda huo asikii. Ghafla tu anakuwa kiziwi. Mimi mpaka leo nashangaa ule muujiza ulikuwa unafanyikaje? Kwenda kwa kuwaje yani? Anakuwa kiziwi kabisa. Sikii, mlikuwa mnaongea vizuri. Sema tu. Asikii. Alafu anakuwa kiziwi na Mungu. Sasa kwa nini mwingine anakuambia hela yako? Anasema ukitaka tukosane niambie kwa habari ya vyombo. Nyamaza kabisa. Roho Mtakatifu akaniambia hivi, acha vitu vya kuomba, tafuta vya kwako. Ndivyo alivyoniambia. Acha vitu vya kuomba, utaishi, utalaani watu, utapunguza watu. Acha vitu vya kuomba, tafuta vya kwako, ili uone gharama ya kile kitu. Mtumishi, nikafunga mkebe wangu, nikaanza kibarua. Nikaenda kwenye vibarua vya kuchanganya zege. Unachanganya zege baba, unachanganya zege, unajaza fundi na nini, unafanya hiyo kazi. Napeleka nyumbani 1000, napewa kule 8,000 au 9,000. Nachukua 1000 napeleka nyumbani, 8,000 au 7,000 napeleka kule mfukoni. Yaani nakula 1000 kwanza huko kibaruani sijaila hata moja. Nafanya kazi huko huko kwenye maombi. Alafu nyumbani napeleka 1000, 7,000. Nimefanya vibarua hivyo mpaka nikapata 300,000. 300,000 na ni vibarua vya kuonyeshwa. Unasomba zile karai za kokoto. Unaambiwa somba karai 180. Unasomba huko huko kwenye maombi. Unafanya hiyo kazi. Naenda mwisho wa siku napata pesa. Kidogo viatu vile vya kuchaji. Naenda nimekata mguu. Siendi kuomba. Nilikataa kabisa. Sema siendi tena. Huo huo moyo huwa unaenda unaongezeka, unakuwa. Unajua namna unavyojilea mwenyewe ndivyo unavyokuwa kwa staili hiyo. Moyo unaanza kuongezeka. Kama kalikuwa kadogo, sinaweza nikapiga tu, naweza kupiga tu, naweza kupiga tu. Unajua kuanza ndio kazi. Ila ukishaanza ukatunza ile hali ya mwendelezo, utafika popote unapotaka. Utafika popote unapofanyia. Unapofanyia. Mimi sasa hivi vyombo ninavyoviwaza sio hivyo. Nawaza vyombo vya kutundika, yaani ndio viko kwenye akili yangu. Hivyo ndio vipo kwenye akili yangu kwamba nawaza vyombo vya kutundika. Yaani ambavyo watu vikiweka sehemu na kila mmoja anasema hapa Yesu yupo. Kwa sababu kuna wengine hawatasema yupo mpaka waone. Sijui kama tuko pamoja mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hivyo. Sasa unashangaa kuna mtu alikudharau, alikuwa anakunyima. Unashangaa una hela kwako anakuambia anashindwa kukuheshimu. Anabaki kukuheshimu. Ananyamaza kimya, dharau zake zote kimya. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Inafika mahala kwa sababu kila kitu kinahitaji mwendelezo. Mwendelezo. Watumishi wa Mungu, tusikubali kubaki hapa tulipo. Na bahati nzuri hii injili naihubiri kwa vijana. Sisi ni vijana humu. Hakuna mzee humu mjikuu mwenye kushika fimbo. Lazima tukatae, tusikubali kubaki hapa tulipo. Usikubali shetani akwambia ngoja ngoja, Nini? Kesho kesho. Hamna. Chana kesho. Mimi Mungu amenipitisha kwenye familia ambayo imenifundisha vitu vingi. Mimi nilikuwa namsikia baba. Nampenda sana. Ila hii mfano naitoa kwa sababu ni mzazi wangu, tulikuwa tunakaa naye. Nilikuwa naona najifunza. Yaani yeye alikuwa mvua zikianza kunyesha anasema mwaka huu nitalima. Mwaka huu naenda kufukuza njaa yote. Mwaka huu naenda mwaka huu natangaziwa. Yaani nikienda kwa jirani. Mwaka huu jirani. Mwaka huu nitalima. Yaani mwaka huu nimejipanga. Akienda kwa mtu mwaka huu tukika mwaka huu baba sijui huo mwaka. Kwa wimbo kwa ikifika mwaka huu, ukifika huu mwaka huu ni miaka tu. Ni miaka mwaka huu. Huo mwaka ufikagi. Bwana tusaidie. Sikuona umefika watumishi. Mpaka leo. Sijui ni upi. Alishazeeka kiasi kwamba hawezi tena kubeba na ng'ombe, lazima libebwe na mtu. Na mimi ninaamini mpaka sasa hivi anasemaga mwaka huu. Ninaamini sema tu kwa sababu si mazingira yake. Yeye alikuwa ni hivyo mwaka huu, yani mwaka huu nitalima. Karibu miaka 10 kwa sasa. Mwaka unaisha baba. Anaheka hii. Ngoja ngoja. Tusikubali kupiga mwaka teke. Unajua kuna mtu anarudi nyuma kabisa. Yaani anarudi nyuma, alikuwa amefika hapa, anaamua kurudi nyuma, anatafuta tu teke ya kupiga ule mwaka. Watumishi, hii nayo ni pepo tulikatae. Yaani mtu alikuwa hapa kabisa. Hapo anaamua sasa mimi nitakae. Yaani mwakani. Mwakani nitahubiri mikutano. Anatoka. Kumbe amepiga ni miaka 5. Jamani, sasa hata leo hiyo kwa nini ndio anapiga teke, anarudi nyuma. Yaani si bora na Mungu usimamie hapo hapo kapiga hata kidogo akasogea tu mbele. Unaamua kurudi wapi? Mtumishi mmoja tulikuwa tunakuja naye injili. Akafika mara nikamuona mtumishi miaka inakatika simuone hata anahubiri. Akaniambia mchungaji, mimi ni zile ndege zinazorudi nyuma zikitaka kuondoka. Zile ndege, unajua zile ndege kubwa zikitaka kuondoka huwa zinarudishwa nyuma. Kwa kuna nini na unavuta. Sijawahi kuona. Ananiambia hivyo hivyo ndio. Kwa hiyo mimi ni kama zile ndege. Baba, tangu ameniambia ule ujumbe, huu ni mwaka karibia wa 5. Bado arudi wapi? Sijamuona mpaka leo. Ni porojo. Na tulikuwa tunachapa naye injili kweli kweli. Sema yeye ni ndege nyuma ili aondoke kwa nini? Kwa spidi. Jamani, kwani spidi pia inataka kuongezeka kanuni wana physics tusaidie. Mwendo unavyoongezeka, yaani wewe unachanganya kidogo au ni una gain momentum, kwa sababu mwendo kuongezeka ni ile unaanza kidogo, si ndio? Mwisho unaenda, si ndio? Mwisho unaenda, si ndio? Unachanganya. Mimi sijaona kanuni ya kwamba yaani mwendo ukitaka kuongezeka huwa unarudi kwanza nyuma. Sijaona, labda physics imebadilika, lakini momentum ninavyoijua eti Benja. Si ndio hivyo? Unaenda. Kama umeweka gia namba 1, msa. Si baadaye unaweka 2, baadaye 3, mafuta anachanganya, baadaye 4, unachanganya zaidi, baadaye 5, changanya zaidi, si ndio? Sasa kuna sayansi nyingine ukitaka kuongeza mwendo Musa, ukiwa namba 4 unarudi 3, ndio mwendo unafanyaje? Unarudi na 2, unachanganya, unarudi 1, ndio neutral, yani ndio umekolea sasa. Ukivuta accelerator unasikia ndio yuko neutral, haiendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Asikudanganye mtu kwamba Tuache hadithi. Jamani, amina. Na hata kazi ya Mungu ni hivyo hivyo. Tuache hadithi. Tutaomba, tuombe sasa hivi. Tutahubiri, tuhubiri sasa hivi. Tutaimba, tuimbe sasa hivi. Tutatoa, tutoe sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutoke kwenye hadithi. Yaani kuna mtu anajifurahisha tu kwenye zile hadithi kwa sababu ameshatoka kwenye njia, ameshachoka. Nitahubiri, nitaomba, nitaimba, subiri tu, tutafanyeje? Yaani ngoja. Mtoaji kabisa kwa sababu, yaani Mungu akanibariki kabisa, nikipata ile kazi, yeah! Yaani ngoja. Kwanza mshahara wa kwanza wote natoa, hawatoaji. Wano kama akitokea, yaani kama kwenye 100 anapatiana huyu. Ukikuta anayefanya hasubiri hicho tena, kwanza hasemi anayefanya asubiri apate laki ndio afanye. Hiyo hiyo 1000 aliyopata anafanya. Anayefanya asubiri hicho. Luka sura ya 19 mstari wa 12 inasemaje? Hebu tuangalie. Luka 19 mstari wa 12 inasemaje? 16. No. 16 anzia mstari wa kwanza. Tusome habari hapo tuone tumalizie hapo.
Nasoma Luka 16 mstari wa kwanza.
Ndio.
Tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayoisikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ameniondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja. Akamwambia wa kwanza,
Ndio.
wawiwani na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Akasema, makanda 100 ya ngano.
Manake unadaiwa kiasi gani? Ndio hiyo wawiwani. Unadaiwa kiasi gani? Yaani bwana wangu anataka kiwango kipi kutoka kwako kulingana, kwa sababu kila mmoja alipewa kwa kiwango tofauti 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 tofauti, si ndio? Kwa sasa akawa anawauliza yule wakili ili apate namna hivi.
Akamwambia, twaa hati yako, andika 80.
Huyo mwenye 100, si ndio? Manake apunguze.
Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara. Kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara.
Hapo simama hapo kwanza. Alichokuwa anamaanisha kuna zile 50 alikuwa anadaiwa ngapi? Wa kwanza pale. Yule wa kwanza
100, vipimo 100 vya mafuta.
vipimo 100 vya mafuta. Alafu akamwambia aandike 80.
50.
Aandike 50. Maana huyu wakili anahitaji zile 50 zingine ziwe kwake. Manake yeye alikuwa hana kitu. Si ndio? Anasema kulima siwezi wala kuomba siwezi, ila natumia nini? Akili. Kwa hiyo maana sasa aliwaambia kwamba badala ya wewe sasa kama ulikuwa unahitajika utoe 100, basi wewe andika nini? Andika 50. Unajua wakili ni mtu anayesimama badala yako, eh? Kwa hiyo maana amevaa kile kitu, yeye atakuja kusema kwa niaba yako. Lakini huyu pia alikuwa anatumia akili na yeye apate Maana alisema kulima siwezi wala kuomba siwezi. Endelea. Kwa pale ana 50, afu kule mbele.
Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara. Kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru.
Anasema wana wa ulimwengu katika kizazi chao wao wenyewe wanakuwa na busara kuliko wana wa nini? Wa nuru.
Wa nuru.
Endelea.
Nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele.
Nami nawaambia,
Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia.
Point yangu inaanzia pale. Endelea tu kushika tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema huyu ni, unajua huyu nani anazungumza? Yesu. Ni nani? Yesu ndiye anatoa huu mfano. Ameelezea. Sasa anasema aliye mwaminifu kwa madogo huyo atakuwa pia mwaminifu kwa makubwa. Endelea sasa. Anzia. Sikiliza vizuri.
Na
Anza tu. Aliye mwaminifu kwa madogo.
aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia.
Na nikasema ya kwamba haiwezekani ukasema kwamba siku nikipata kingi ndo nitafanya. Swala la wewe kufanya inaanzia kwenye kile kiwango kwa nafasi ulionayo. Endelee mbele.
Na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
Ambaye ni tapeli kwenye yale madogo, hata akifika kwenye yale makubwa ataendelea kuwa nani? Kuwa tapeli vile vile. Ndiyo.
Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli?
Anasema hivi, twende hapo tunajifunza kitu. Kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana katika mali ya kweli?
Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine,
Hapo.
ni nani atakayewapa mali iliyo yenu wenyewe?
Anasema hivi, kama wewe hukuwa mwaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayekupa mali yako mwenyewe? Kwamba je, utakuwaje mwaminifu kwenye mali yako? Hebu rudi hapo.
Basi na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine,
Kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine,
ni nani atakayewapa mali iliyo yenu wenyewe?
ni nani atakayewapa mali yenu iliyo yenu wenyewe?
Iliyo yenu.
Yaani maana yake anachofundisha, uaminifu hauanzii kwenye vitu vyako. Uaminifu unaanzia kwenye vitu vya wengine.
Amen.
Yaani kipimo cha kujua kwamba wewe ni mwaminifu ni kwenye vitu ulivyokabidhiwa ambavyo sio vya kwako. Uaminifu. Kwa mfano, mtu amekupa nguo yake, umemuomba akakupa nguo kwamba bwana, kuna sehemu fulani naenda, ninaomba viatu vyako. Alafu ukifika na vile viatu vyake kwenye tope unakanyaga kwa sababu sio vya kwako, unakanyaga. Mimi nakwambia usijidanganye kwamba ukipata vya kwako utakanyagia tope, utakuja kufanya vile vile, utafanya vile vile, utakuja kukanyagia tope na vyenyewe vitakuwa vile vile. Hakuna namna. Mungu anachofanya hivi, kabla hujawa baba unakuwa kwanza mtoto. Yaani uwezi ukawa baba kabla hujawa mtoto. So ukiona mtu yoyote ni baba, maana yake aliwahi kuwa nani? Mtoto. Ina maana mtoto asimdanganye baba masuala ya utoto, kwa sababu baba kabla hajawa baba alipitia utoto. Sijui unaelewa? Ni hivi, uwezi kama umeshindwa kuwa mwaminifu kwenye mali ya mtu mwingine, uwezi kupewa ya kwako. Uwezi kupewa ya kwako. Na mtumishi, kwenye hii point tunafeli watu wengi. Hapa pamewaangusha watu wengi sana. Yaani kuwa mtu mwaminifu kwenye mali ya mtu mwingine. Yaani siku zote namna unavyo muheshimu mtu ndio ile ile heshima inakurudia. Sijui naongea fumbo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Miracle Center tunatamani kuhubiri injili kwa kiwango kikubwa, si ndio? Ni Mikutano mikubwa ya kimataifa. Sasa leo kabla tujaandaliwa mikutano, sisi tunapaswa tujibidiishe kuwa na bidii kuwaandalia wengine. Namaanisha nini? Kuna watu ambao tayari wameshafika kwenye ile level ambayo tunatamani kwenda. Itabidi sisi tuanze kutumika kama watu wa kuwaandalia. Na Mungu anaruhusu, anakupa muda wa wewe kusimama na kuanza kuwa mwaminifu kwenye mkutano wa mtu mwingine. Kwenye muda utashangaa, utapangiwa kwenda kumbebea begi. Nenda, kwa sababu kabla hujabebewa begi lazima umbebee mtu. Na mtu hajanielewa. Tutapangwa kwenye timu za maombi, tunaombea mkutano wa mtu mwingine ambaye tayari ameshafika wapi? Ngoja nikwambie, Mungu hatokupeleka pale juu tu kwa sababu eti sasa unaenda kuzeeka. No. Kabla ya Mungu hajakufikisha kwenye yale maono, Mungu anaangalia uliwatumikia wengine. Watakuja watu, unashangaa leo hii, unashangaa tunapangiwa. Zakaria, utasimamia praise and worship team. Unafikiri kwa wakati huo ambao utakuwa ni wakati wangu wa mimi kufanya mikutano, Mungu anaangalia jinsi ambavyo nilikuwa nasimamia na kufanya kwa bidii wakati mwingine alipokuwa kwenye daraja hilo, ninabeba kama la kwangu. Utakapofika wakati wangu, Mungu ataondoa ile ile roho niliyokuwa nafanya, atampachikia mwingine. Sijui kama naeleweka. Bwana asifiwe. Na yeye atafanya kwa bidii kama alivyokuwa anafanya, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya kwa mwingine. Ndivyo Mungu alivyo. Sasa sisi watu tunafikiri ya kwamba mambo yatatokea tu kimiujiza. No, kabla ya kusudi huwa kuna assignment. Assignment nini, mtumishi? Ni kama kazi ndogo ndogo inayokupeleka kwenye lengo, kwenye kitu chenyewe. Bwana msaidie sana. Kwa hiyo utajikuta, ndio maana sasa hivi ukiona mhubiri mkubwa anakuja, alafu unapangwa, Mama Skola mtakuwa kwenye maombi, Mama Tony mtakuwa kwenye maombi, wewe mama nani, wewe utakuwa kwenye ushemasi. Usiende kufanya na usisubiri kulipwa. I'm warning you. Yaani usiende pale akili yako sio sasa mbona tujapewa nauli unadai. Siku utakapoinuliwa, kwa sababu kale ni kanafasi ambako Mungu anakupitisha na wewe uko kwenye mwendo. Huyo ni zamu yake na wewe zamu yako inakuja. Ngoja niseme hivi, watumishi wa Mungu, kuna vitu tuna adui anatufikirisha vibaya. Mbele za Mungu kinachomuinua mtu na kumpandisha kwenda kwenye level sio shule aliyosoma. Kinachomuinua mtu mbele za Mungu na kumpandisha kwenye nafasi yoyote, hata kama Mungu hajawahi kukuambia kwenye ndoto, kwenye maono, hata kama hujawahi kuota, hata kama hujafanyaje, kinachokuinua mbele za Mungu, nasema mbele za nani? Za Mungu, ni utii na unyoofu katika yale ambayo Mungu anakupa kama sehemu ya utumishi. Kuna mtu hajaelewa. Nataka nipandishwe na Mungu, si ndio? Ninachokifanya, Mungu ananipa assignment, kazi ya awali ananipa. Je, hii kazi ya awali inayoonekana ni ya kawaida naweza kuifanya? Labda ni kufagia, labda ni kuomba, labda ni kuimba. Nafanyeje? Nafanya kwa bidii, nafanya kwa bidii, nafanya kwa bidii. Sihitaji malipo, sihitaji nini. Nafanya kwa bidii, nafanya kwa bidii. Okay, napofanya vile, achana na habari kwamba Mungu, kuna wasomi wengi wako humu ndani wameenda mpaka Ulaya. Haitishi Mungu atasimama. Mungu anachoangalia nicho nani anafanya na kwa bidii. Kwa hiyo unavyoenda unaenda unapewa tena homework nyingine, assignment nyingine unafanya. Ukiwa kwenye kitengo hiki unafanya kwa bidii, unafanya kwa bidii. Hauna makuu, hauna makuu. Hata kama walikuwepo watu ambao walishakaonyeshwa wakaambiwa na Mungu, wakafanya fanyeje, Mungu akaweka na mafuta, Mungu atawaacha wote, atakuchukua wewe. Nimeongea kitu si kama kimeeleweka. Ndivyo Mungu alivyo. Yaani Mungu hana uhusiano wa kudumu na mtu. Usije ukasema kwamba mimi Mungu ashanifunulia. Kwa hiyo no, yanaweza kubadilika muda wote.
Ndio maana maandiko yanasema hivi, angalia usije ukaanguka. Na anasema wa kwanza anakuwa wangapi? Wa mwisho. Na wa mwisho anakuwa wangapi? Wa kwanza. Mungu anaangalia nani anafanya kwa moyo. Mimi huwa naona, unashangaa watu mnapangiwa. Huwa naona hata kwenye ibada yangu ya sifa na kuabudu, watu wanadai hela, wachungaji wanadai hela, maaskofu wanadai hela, na mtu asipopewa hela anateseka. Ukimwambia hakuna hela haji. Juzi mapepo yametokea hapa mwaka ulikuwa unaisha. Tokea hapa. Viongozi wa siku wakipigia wachungaji simu kwamba waje. Tena anaongea kiongozi mwingine anaongea kabisa, siwezi kwenda mimi kwa mimi na cheo kikubwa sana. Wakatafutwe vijana kule kanisani. Ila hiyo sio kazi ya Mungu. Ukimwangalia mchungaji anayeongea sawa una cheo, lakini ni mchungaji wa kawaida. Baba yake tu wa kawaida anaongea. Na ni hivi, walipopigiwa simu watumishi wa Mungu, kuna watoto wamevamiwa na mapepo. Wapi? Shuleni. Twende tukawaombee. Cha kwanza mtu anauliza, una nauli? Mwingine anajibu anasema, acha wakome kabisa. Sio umesikia kwa mtu amekwambia kwa masikio yako. Kwamba fulani, unampigia kabisa mchungaji, mchungaji amekujibu. Nimejibiwa mimi kabisa. Mimi huyu huyu. Acha wakome kabisa. Mimi siwezi kwenda. Alafu unataka Mungu akupandishe. Unataka ufike kwenye level ya juu. Sahau, sema wapendwa, sahau. Mlio unasema acha wakome. Unatembea kwa miguu kama zako. Huko tu kawaida, unaemea kwenye gari na moto pale. Acha wakome, wewe una nini? Umesahau kwamba na wewe ni mtu. Unaweza kukuta lolote. Na watu watakuja kuambia na wewe wacha ukome. Kwa hiyo nimeona watumishi wa Mungu wengi wamekoma kuja. Yesu. Kwa bahati nzuri mmoja wa viongozi ambao alikuwa anakuja kule pale, alikuwa anahubiri. Jamaa unajua wamekoma kuja kwa sababu hakuna chochote. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mwenyekiti wa CCC Zakaria. Akasema, mwanangu Zakaria, hizi ndizo tenda. Niambia, hizi ndizo tenda. Tulikuwa tunajikuta tupo sisi ndio tuko pale kwa jina la Yesu. Sasa ule ujinga ujinga, unajua Mungu anakupima. Mungu anakupima. Ndio unakuta mwingine Mungu amembariki na gari anayo na mafuta yamo, lakini muda huo anaweza pale kupiga story, watoto huko wanakufa na mapepo. Badala awashe gari yake akimbia yule mwenye juhudi. Kwani Mungu alipokupa huo usafiri alikupa wa nini? Si ufanye kazi yake kwa juhudi na ufanye kwa nguvu. Uwe hapa, uwe hapa, uwe hapa. Ndicho ambacho Mungu alikusudia. Bwana tusaidie sana. Sasa utakapoinuliwa, kama ulivyokuwa unawafanyia wengine, ndivyo utakavyofanywa. Ndio maana unajikuta mtu huduma ina struggle, ameinuliwa lakini mambo hayaendi ni kusukumana, kwa sababu sina wewe ulikuwa unasukumwa. Ngoja nikwambie, kipimo unachopima ndicho utakachofanyeje. Unapojitoa kwa nguvu, maana yake unamwambia Mungu hivi, wakati wangu ukifika. Hivi unajua kila mmoja na wakati. Nasema wapendwa, kila mmoja na wakati. Hata yule unayemuona ni wa chini ana wakati. Kila mtu ana wakati. Na wakati ukifika umefika, hakuna atakayebadilisha. Sasa anasema kama haukuwa mwaminifu kwenye mali ya mtu mwingine, haiwezekani wewe kuwa mwaminifu kwenye mali yako. Maana Yesu anasema hautapewa ya kwako. Hauwezi ukapewa iliyo ya kwako kwa sababu wewe umekosa uaminifu kwenye kitu cha mtu mwingine. Bwana tusaidie sana. Hicho ni kipimo. Mimi nimewashuhudia walokole wengi. Yaani mlokole anakopa alafu halipi. Tena halipi. Anakuja hata maombi tena pesa zake. Shida.
Ratiba zake umekubaliana. Unafika muda hata taarifa sitoi. Mpaka muda unaisha, yeye ndo anaanza kunitafuta. Vipi mchungaji? Hey, ile habari gani? Maana yake na mimi nishafanya. Shaisahau, moyo ulishakufa. Shasahau kabisa. Yaani hata siwezi kwamba nadaiwa 100,000 na watu fulani. Hiyo imeshaondoka kwangu. Na ujasiri wa kutosha. Tulipatana mwezi mmoja na kwa mwezi mmoja. Kesho zinakuwa kumi. Kipiga simu tu halo. Oh. Kesho kwa kuwa alifanya kwa huyu, kesho kutwa anaenda kufanya kwa mwingine. Na wale watu wanaambizana. Wale watu wanaambizana. Kwa sababu huyu atanungunika. Si ndio? Atanungunika kwamba fulani kwa kweli kwenye eneo hili hayuko vizuri. Wataambizana, mwisho wa siku unajua wanaokushusha ni watu na wanaokupandisha ni watu. Kama unajua. Wanaokushusha ni watu, na wakikushusha wamekushusha kweli, na wakikupandisha wamekupandisha kweli, kwa sababu Mungu alishatoka mbinguni. Mungu anakaa kwa watu. Yaani Mungu yuko kwangu, yuko kwako. Wewe ukisema pale mchungaji hamna, ashafeli. Nimefeli kweli, hata kama najikakamua nimeshafeli. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kipimo ni hicho. Kipimo ni hicho. Unapopewa utumishi wewe unafanyaje? Mungu anakuweka. Kuna mtu anakuwa juu yako, alafu unataka utumike kwa bidii. Unatumika kwa staili ipi? Ni hivi, tumika kana kwamba umewekewa bunduki nyuma yako hivi. Kana kwamba yani kuna mtu amekushikia hivi. Yaani ukitegea mjaridi unapita wapi? Mgongoni. Kwani unafanya kwa bidii? Hujawahi kuona mtu anakuwa bidii na bidii anafanya mpaka watu wengine pengine wanakuuliza, hivi umelipa shilingi ngapi? Wanakuuliza. Yaani mtu anajua kabisa watu wanaofanya kwa bidii ni wanaofanya, wanaolipa. Hivi anakulipa shilingi ngapi kweli? Maana yake anajua kwamba pengine umepewa hela nyingi sana. Kinachompandisha mtu ni bidii. Haya ninayowaambia yanaishi na ni hakika na kweli. Mungu hata kupandisha tu hivi hivi kutoka kwenye eneo fulani. Mtumishi wa Mungu hata kupandisha hivi hivi. Bidii. Hata ushuhuda wa Pastor Robert Kayanja nimalizia hapo. Yeye alianza kuishi yale maisha. Nani T. Rosebud alipokuja Uganda, alipata neema ya kufasiri, viongozi wa dini wakachukua. Kwa kuwa hakuwa miongoni mwa watu waliofasiri. Kilichokuja kutokea, kuna kitu kikazaliwa pale. Ikabidi T. Rosebud anamwambia, bwana, kuanzia kesho usipande jukwaa. Maana viongozi wameshukia. Wamesema wao kwetu kwenye ratiba. Kayanja aliposhushwa chini, hakwenda nyumbani na kuzini. Aliinuka, alishuka kule chini. Hapo hapo akaingia chini ya ushemasi. Wakidondoka watu, Kayanja anabeba. Angalia baba, ulikuwa juu, kila mmoja anakuja. Sio tuko lolote. Tunaongea tu hapa habari. Kama kuna mtu anaweza kuacha kabisa kanisa, nimedhalilishwa mimi. Yaani ni mtu tu, yaani tunakaa wote huku juu. Tunakaa tu wote huku, na sisi bila kwa tunakaa wote huku. Tunakaa wote level moja. Lakini inaweza ikatokea jambo limetokea. Nimedhalilishwa mimi. Siwezi kuendelea kusali pale. Makanisa yako mengi. Sembuse mtu alikuwa anakaa juu. Maelfu na maelfu ya watu anashushwa kutoka pale. Jamaa hazini wala hasemi sijui imekuwa kwaje, anashuka chini. Na wale wanamuona, waliokuwa wanamuona juu, muda huo wanamuona huko chini, wanasema hey, tumemkomesha. Alafu jamaa liko pale pale chini lina furaha. Watu wanadondoka, linaingia kwenye ushemasi. Linatambua anayemtumikia ni nani. Anabeba watu, anapeleka pale. Sio anamwangalia sema, ah! Sio akasema, Huyu yamkini huyu ndio chanzo cha huu mkutano mimi kuja huku. Mungu alikuwa anakutafuta. Unajua kilichotokea nini? Mungu huwa anawaangalia watu kutoka kwenye mambo manyonge ambayo yanashika watu. Na yale ndio yanakuwa mvuto, tiketi ya kukusogeza karibu na Mungu. Kilichokuja kutokea, sio baada ya kuona hayo akagundua huyu ni mtumishi wa Mungu kweli. Sema this is the real man of God. Kwa kile kilichofanyika na kile alichokuwa anakifanya. Baada ya kutoka pale, muda wote anatafsiri pale juu alikuwa ana namba ya T. Osborn. Lakini kile kitendo kilisababisha T. Osborn atafute namba yake. Wakati viongozi wa dini hawajui. Baada ya kutoka pale amepata namba ya Kayanja. T. Osborn akiwa hotelini na mke wake akampigia simu muda ambao viongozi wote wa dini hawajui. Wakati ambapo anajua hakuna kiongozi wa dini atakuja hapo, ndio muda ambao yule T. Osborn akampigia simu Kayanja. Alipompigia simu, kilichokuja kutokea ni Kayanja kuachiliwa upako na kupewa mavazi, na ndio mwanzo wa kupona kwake. Vitu ambavyo havina heshima mbele za watu vina heshima kubwa sana mbele za Mungu. Mungu anamthamini sana mtu aliye na moyo mkuu wa uvumilivu. Moyo mkuu wa uvumilivu unakupa sifa ya Mungu kukupatia nafasi kubwa, kwa sababu wote wanaopewa nafasi kubwa wanapitia changamoto nyingi. Kama una moyo mdogo hautaweza. Ndio maana wakati mwingine Mungu anaruhusu, unaweza ukatukanwa, unaweza ukashushwa, lakini bado ukaendelea kubaki kwenye nafasi yako ya utukufu. Inakuwa ni chanzo cha Mungu kukupatia, kwa sababu uongozi sio sauti. Kusimamia watu wengi sio kuwa na sauti au sio shule na uweledi, ni moyo uliotengenezwa, na moyo unatengenezwa kupitia matukio na mambo yanayoendelea. Naomba tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo Yesu, oh Yesu, yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote
yanawezekana.
Yeye alipo
Yesu,
oh yanawezekana. Yote
yanawezekana.
Yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Wakati tulikuwa pia tunatoa sadaka. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Shukuru tu Mungu kwa wakati huu. Asante kwa neema yako. Bwana Yesu, tumejifunza. Tunaomba tusaidie. Tusaidie Bwana. Tusaidie Bwana. Tutie nguvu, tuwezeshe, tupiganie katika mambo yote. Tunahitaji kukuona tunatoka utukufu kwenda utukufu. Neema yako ikionekana juu yetu na Roho wako Mtakatifu. Baba, naomba kwa ajili ya watumishi wako, wabariki katika jina la Yesu. Uwe pamoja na kila mmoja mahali hapa. Neema yako iwe juu yetu. Watoto wako wanapokwenda kunyosha mkono wako kutolea sadaka, wabariki pia katika jina la Yesu. Amen. Karibu kwa ajili ya matoleo kama una sadaka yako. Amen. Tumefika mwisho wa ibada yetu jamani. Mungu awabariki sana na Mungu wetu ni mwema, atutia nguvu. Amina watumishi.
Wangapi wanayo amani na furaha tena? Haleluya. Amen. Mungu awabariki sana. Na kesho ni ngapi? Kesho Alhamisi. Nilikuwa napata kama kawaida fulani hivi.